Vibes.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Mheshimiwa Uhuru is not, he is not in Kirinyaga.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Mfahamu Kiongozi.
Yako kama mtoto ilikuwa gani?
Mimi nilizaliwa sasa najuaje maisha ilikuwa namna gani?
Wakati nakuuliza maisha.
Kwanza ilikuwa tu ni jaribu kabisa kufikia pahali ambapo nitafika Nairobi. Najua ilikuwa ni kazi ambayo ilinichukua siku mingi sana kufika Nairobi.
Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30. Ungana naye.
Naam, sodakta mtazamaji, ni furaha iliyoje kuungana nawe kwenye taarifa za upeo wa TV47. Natumai siku yako inakuendea vema. Hujambo? Hizi ndizo baadhi ya taarifa tulizozipa kipaumbele.
Wanafunzi wa darasa la 4 na 8 sawa na wenzao wa kidato cha 4 watarejea shuleni Jumatatu wiki ijayo. Wazazi wengi wasema hawakuwa wamejiandaa kurejea shuleni, wengi sasa wakilalamikia hatua hiyo ya kufunguliwa kwa shule kuanzia Jumatatu.
Unajua sasa mzazi ako na mzigo kubwa saa hii. Na hiyo yote ni mimi. Na unajua huyu mtoto akikataa kurudi shule, serikali itanikujia.
Na kamati ya usalama bungeni yaangazia waziri wa usalama Fred Matiang'i na katibu mkuu Karanja Kibicho kuhusiana na vurugu zilizoshuhudiwa Murang'a. Baadhi ya wakazi wa Murang'a wameandamana leo kukashifu vurugu hizo.
Shukran mtazamaji kwa kuchagua kutazama taarifa hizi. Mienyi wako Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Kumbuka una fursa ya kusema nasi pamoja na kuchangia kwenye taarifa hizi kwenye 22047 na kwenye mtandao wetu wa Facebook tupo live ni TV47 Kenya. Lina Anyango ni mmoja kati ya walimu watano kutoka bara Afrika walioteuliwa kuwania tuzo la mwalimu bora duniani. Zaidi ya walimu 12,000 duniani walikuwa wanajaribu bahati yao katika tuzo hilo. Lina alizungumza na mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga kuhusu safari yake ya kazi ya walimu na vilevile ushauri wake kwa walimu.
My name is Lina Anyango. I teach biology and chemistry currently at Regis School Runda, but I have been teaching in 3 other schools previously, and my last working station was Changamwe Secondary School in Mombasa. I teach biology and chemistry. Yeah, I've been at Changamwe for the last 8 years, and I joined Regis just this year in January. Last year, one of my students whom I taught like 4 years back nominated me for the Global Teacher Prize Award. Yeah, the prize which Peter Tabichi won last year. And I gave it a try. I was now Contacted by the Global Teacher Prize Award team to write my story about how I've been impacting the life of learners throughout my career in teaching. And to my surprise, I made it to be among the top 50 teachers for this Global Teacher Prize Award. And out of 12,000 applicants, I was the only Kenyan this year, and I was among the 5 teachers from Africa this year. So it is a very humbling experience. I take it with a lot of humility, and I give it all to the students who've been supporting me as I help them to transform their lives.
We were very excited as a school, and we are glad to have such a resourceful person on our staff. Linda is very supportive, a team player, and she encourages and inspires other teachers to equally work and grow in the teaching profession.
So in my school, I started a Girls in STEM club. I invited mentors to talk to the girls. I used to look for STEM competitions. So after so many exposures, these girls started building confidence in STEM subjects. Because I'm telling you, if you ask a girl would you like to become an engineer? Most probably they say no. But if you ask a girl, would you like to have better roads? Would you like to build better roads to make transport easier? They'll be so glad to participate in that. To my surprise, when these girls participated in a national science competition, they became the best in the country. Remember, this is a competition where we have students from big schools such as Alliance Boys, we have Starehe Boys. These girls from a very small school became the best. Their project became the best in the environmental category. They even got an opportunity to present to our president, President Uhuru Kenyatta, and they also got a rare opportunity to participate in International ESCOM Fair in South Africa. So I wouldn't lie to you that I had dreamt of being a teacher. That was the last in my list. Yeah, actually, my dream was to become a doctor or to go into chemical engineering because I was very good in biology and chemistry. My passion about teaching actually was ignited when I went to Changamwe Secondary School. Yeah, when I saw the type of life those students were leading, I felt that these students needed somebody who could inspire them. As a teacher, we have a very unique opportunity to transform the world. We have this opportunity to make the world that we want to see tomorrow, because every day we are given innocent children in our hands to mold them the way we want. If I don't want to meet a robber tomorrow, as a teacher, I have this unique opportunity to mold the learners against being robbers. And for that, I feel that if I'm to live a different life, I'd live it as a teacher.
Na wanafunzi wa darasa la 4, watahiniwa wa darasa la 8 pamoja na wa kidato cha 4 wanatarajiwa kuripoti shuleni Jumatatu wiki ijayo. Kulingana na ratiba iliyotolewa na Wizara ya Elimu, watahiniwa hao wataendeleza masomo yao kwa wiki 11 ili kujiandaa kufanya mitihani yao ya kitaifa mwezi Machi mwaka ujao. Na Nokloren na taarifa hiyo.
Kulingana na ratiba iliyotolewa na Wizara ya Elimu, wanafunzi wa darasa la 4, la 8 pamoja na wa kidato cha 4 wanatarajiwa kufika shuleni ifikapo Jumatatu tarehe 12 wiki ijayo. Wanafunzi hao ambao ni watahiniwa watasoma kwa muda wa wiki 11 na kuchukua likizo ya wiki moja kuanzia tarehe 24 mwezi Disemba hadi tarehe 1 mwezi Januari mwaka ujao. Na ifikapo tarehe 4 Januari, wanafunzi hao wa darasa la 4, la 8 pamoja na wa kidato cha 4 watarejea masomoni kwa maandalizi ya mitihani yao ya kitaifa. Wanafunzi wa darasa la 8 wataanza mitihani yao ya KCPE tarehe 22 mwezi Machi na kutamatisha tarehe 24 mwezi huo, na wale wa kidato cha 4 wataanza mitihani yao ya KCSE tarehe 25 mwezi Machi hadi tarehe 16 Aprili. Mitihani hiyo itaanza kusahihishwa mwezi Aprili tarehe 19 hadi Mei tarehe 7. Katibu mratibu katika Wizara ya Elimu Zack Kinuthia asema ingawa ni vigumu kutekeleza umbali wa mita 1.5 madarasani, mipango ya serikali ni kuwa watahiniwa wote warudi shuleni kabla ya kuanza kuwarejesha wanafunzi wengine.
Ile shida kubwa tu na mtaiona hata tukifungua shule zote ni hii mnyama inaitwa social distancing, kwa sababu sasa hakuna lolote limebadilika, lakini watoto wetu ni wale wale na pengine wataongezeka. Kwa hivyo hiyo ndio tu changamoto tulionayo.
Hii ndiyo awamu ya kwanza ya wanafunzi kurejea masomoni. Nano Cloren, TV47.
Mtazamaji, tukisalia papo hapo ni kwamba baadhi ya wazazi nchini wamelalamikia kupewa muda mchache wa kuandaa watoto wao kurudi shuleni baada ya serikali leo kutangaza kufunguliwa kwa shule kwa wanafunzi wa darasa la 8 na 4 pamoja na wa kidato cha 4 Jumatatu ijayo. Wengi wamesema kuwa hawakutarajia tangazo hilo, huku wakihofia usalama wa watoto wao dhidi ya janga la korona watakaporejea shuleni. David Muthoka anatuarifu.
Ni katika kituo hiki cha biashara cha Ngara tunapokutana na Susan Wanjiku, mama wa watoto wawili walio katika darasa la 4 na 8 mtawalia. Susan ni miongoni mwa maelfu ya wazazi nchini ambao wana siku za kuhesabu tu za kuandaa watoto wao kurudi shuleni kufuatia tangazo la serikali la Jumanne la kufunguliwa kwa shule kuanzia Jumatatu kwa wanafunzi wa darasa la 4 na 8 pamoja na kidato cha 4. Ni tangazo ambalo Susan ameonekana kulipokea shingo upande.
Mimi sikuwa na hiyo mpango ya watoto warudi shule hii mwaka, juu hii mwaka ilikuwa ngumu sana. Unaona kama sisi tunadiru na mtumba, kazi ilikuwa chini sana.
Kuna wale watu wamepoteza kazi. Sasa na bado hiyo tukifungua shule bado pesa zinatakikana. Kwa hivyo mimi naomba serikali afungue shule Januari, kwa sababu ndio tuko tayari tufungue shule Januari.
Hatua chache kutoka pahali anapofanyia kazi Susan, tunakutana na Rose, mfanyakazi mwingine katika kituo hiki na ambaye ni mama wa watoto wawili walio katika darasa la 8 na kidato cha 4 mtawalia. Kulingana naye, hali duni ya maisha kufuatia kuzuka kwa janga la korona imeathiri utayari wa wazazi wengi kifedha, ambao huenda hawana karo na hela za kununua vifaa kama vile sare na vitabu.
Financially sina vile nitawasaidia pale shuleni, manake hali ya korona imeharibu kazi zetu, na hata haswa ile kazi tunafanya saa hii haiwezi kunisaidia kuboost hao watoto kama kutakuwa na mahitaji pale shuleni, ambapo ni lazima kutakuwa na mahitaji.
Sasa vile mmeniambia namna hiyo, sasa nimeshindwa nitafanya nini kwa ajili hata wengine unajua vile walikata sijui manguo waliweka wapi, vitabu pengine hata wametupa.
Wazazi wengine wanahofia kuwa huenda baadhi ya shule haziko tayari kupokea watoto chini ya kanuni mpya za kuhakikisha maambukizi ya korona hayasambai.
Tukiwapatia watoto korona imeisha? Korona ijaisha, si ndio? Hawa watoto wakienda shule si watatuletea korona huko nyumbani?
Serikali tuwekee mikakati ya kutosha. Mtoto akienda pale usije ukaita mtoto wako ni mgonjwa.
Vile vile wazazi hao wameilaumu serikali kwa kuwachezea shere kuhusu kufunguliwa kwa shule kwa zaidi ya miezi miwili, hatua ambayo imeathiri utayari wao wa kurejesha watoto shuleni. Kwa upande wao, wanafunzi haswa wanaojiandaa kufanya mitihani ya kitaifa mwaka ujao wamepokea tangazo hilo kwa mikono miwili.
I'm feeling so happy for the school to reopen because at least kunje tulikuwa tumechoka kiasi, and thanks for the government.
Haya yanajiri huku mashirika ya kijamii nchini yakitaka Wizara ya Elimu kuweka wazi jinsi pesa zilizokuwa zimetengewa matumizi ya shule mwaka huu zilivyotumika.
Were these funds taken into another vote? Are they still there? Is there a balance? Those are the questions that come to us. We are also aware of the fact that through the Global Partnership for Education, the government has gotten assistance of $11 million US.
Kulingana na Wizara ya Elimu, kurejea kwa wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 8 na kidato cha 4 ndiyo mwanzo wa mchakato wa kurejea kwa elimu ya msingi na sekondari nchini.
Hatimaye ngoja ngoja ya lini shule zitafunguliwa tena imeonekana kufikia ukingo kufuatia agizo la serikali Licha ya wazazi kulalamikia kupewa muda mdogo zaidi kuandaa watoto wao kurudi shuleni tena. Na sasa malango haya ambayo hayajafunguliwa kwa muda takriban miezi 7 kufikia sasa yatakuwa yakiwalaki upya tena wanafunzi kuanzia Jumatatu hii. David Muthoka, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi kuhusu kufunguliwa kwa shule wakati huu. Kumbuka una fursa ya kusema nasi kwenye 22047 na vilevile kwenye mtandao wetu wa Facebook, na baadaye kwenye kipindi cha elimu na walimu tutakuwa tunasema na mtaalamu wa elimu ambaye vilevile ni mwalimu, atakuwa anatupatia maoni yake. Kwingineko, wadau katika sekta ya elimu wanapendekeza walimu sawa na wazazi na wanafunzi watayarishwe kisaikolojia kabla ya ufunguzi wa shule kwa awamu kuanza Jumatatu wiki ijayo. Mwasisi na mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mount Kenya Professor Simon Gicharu aliyekuwa akizungumza katika kongamano la wanachama wa Rotary Club amesema kuwa jamii imeathirika pakubwa na janga la COVID-19. Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
All the way from primary school, secondary, and also
Katika hotuba yake kwa wanachama wa Rotary Club, mwasisi na mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mount Kenya Profesa Simon Gicharu amesema kuwa kuna umuhimu wa kuwatayarisha kisaikolojia sio tu wanafunzi na wazazi bali pia walimu. Hatua hii anasema itasaidia kuwapa walimu ujuzi ufaao wa kuwapa wanafunzi mwelekeo shule zitakapofunguliwa kuanzia wiki ijayo.
I was happy, for instance, when I read in the media the message from Dr. Nancy Macharia, the Secretary of Teacher Service Commission, to the teachers, who said and directed teachers to design psychosocial support for learners and parents ahead of school reopening. But I asked myself one question: who says that the teachers have not been affected? Don't they also need psychosocial support as well? Who will give it to them? Remember the wise Latin saying, you cannot give what you don't have.
Kulingana na Profesa Gicharu, janga la COVID-19 limeathiri pakubwa sekta ya elimu na wanafunzi kwa jumla. Hivyo basi ufunguzi wa shule utahitajika kufanywa kwa utaratibu mkubwa.
And as businesses and schools reopen, how do we reinforce our psychosocial support? Will the depressed students and teachers go back to school in that state of mind as depressed persons? Are we helping them recover? Before they go back to school, is someone somewhere thinking of a remedy, and an effective one at that?
Aidha, Gicharu amesema kuwa ni wakati mwafaka wa Kenya kujifunza kutokana na changamoto zilizochipuka wakati wa janga la COVID-19.
Abrupt stop imposed on these gatherings as a COVID-19 control measure affected communities adversely at group and individual levels. Sick relatives were not visited in hospitals, and those who passed on did so in total seclusion from their loved ones. They were buried in a hurry, which has caused serious psychological suffering in the communities that are still mourning the demise of their loved ones. This is the same community whose first number of members have lost jobs, and so their full livelihoods have seriously been adversely affected. The community is wounded and needs healing. Efforts to create jobs and for counseling must be made.
Vilevile amesisitiza umuhimu wa kuwekwa kwa mikakati kabambe katika harakati ya kujenga jamii baada ya janga la COVID-19. Zainab Mohamed, TV47.
Mtazamaji, 18 dakika zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kwenye mtandao namuona Eunice Adhiambo anasema tuko pamoja. Henry Osembo anasema yuko Ruben ndio makao anatazama. Geoffrey Kosgei anasema yuko Karen. Faith Sheila vilevile namuona.
Tunaye Koech K ambaye anasema anatazama kutoka Imara Daima. Mtazamaji, mie na mwenzangu wa lugha ya ishara Anne Wairimu tunapunga unyunyu kidogo, usiende mbali, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
He is not in Kirinyaga.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Mfahamu Kiongozi.
Yako kama mtoto ilikuwa gani?
Mimi nilizaliwa sasa najuaje maisha ilikuwa namna gani?
Wakati nakuuliza maisha.
Kwanza ilikuwa tu ni jaribu kabisa kufikia pahali ambapo nitafika Nairobi. Najua ilikuwa ni kazi ambayo ilinichukua siku mingi sana kufika Nairobi.
Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30. Ungana naye Elizabeth Mutuku, usikose.
It is said that cooking is one of the greatest gifts you can give those you love because nothing brings people together like good food. Join Chef Hamadi every Sunday at 6:30 p.m. as he teaches us some simple and quick recipes, only on The Throwdown.
You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah.
This and every Sunday, TV47 brings church straight to your home. Come, worship straight from your home as we bring you the Sunday church service at the All Saints Cathedral from 11 a.m.
Hallelujah, hallelujah.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Mheshimiwa Uhuru is not, he is not in Kirinyaga.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi. Mienyi wako Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Anne Wairimu. Naibu wa Rais William Ruto ameitaka idara ya polisi kutotumika vibaya na wanasiasa kwa ajenda za kisiasa. Ruto ameyasema hayo katika siku ambayo kamati ya usalama bungeni imesema imemwandikia inspekta wa polisi na waziri wa usalama kufika mbele yake kujibu maswali kuhusu vurugu hizo. Elizabeth Mutuku na maelezo zaidi.
Lawama zikiendelea kuhusiana na vurugu na ghasia zilizoshuhudiwa katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, naibu wa rais William Ruto amewaonya maafisa wa polisi dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kuendeleza ajenda zao za kisiasa.
Na ndio mimi nataka nichukue nafasi hii nimuulize Inspector General wa Police na jeshi lote la polisi, tafadhali msikubali jeshi ya polisi kufanyiwa siasa na kuleta fujo kwa mambo ya siasa. Tunataka jeshi ya polisi isimamie haki na isimamie usalama wa Wakenya wote.
Vurugu hizo zilizosababisha vifo vya watu wawili zilishuhudiwa wakati wa ziara ya Ruto katika eneo la Kenol. Baadhi ya wenyeji katika eneo la Kenol wakiandamana hii leo kulaani vurugu hizo za Jumapili baina ya wafuasi wa Tangatanga na Kieleweke. Waandamanaji hao wakielekea hadi afisi ya kamishna wa Murang'a Mawira Mugania wakiitaka idara ya polisi kuhakikisha usalama.
Ambaye yako katika hali ya uchunguzi, sisi hatuwezi kuongea sana kwa sababu ni kuhujumu safari nzima ya kuchunguza. Kwa hivyo nataka kusema Inaendelea na pindi mambo yote yatakayofanyika, hatua zifaazo za kisheria zitaweza kuchukuliwa.
Vijana na kuelimisha vijana waache vita, waache kutumika na hii siasa mbaya, siasa mbaya, siasa duni, siasa ambayo si ya maendeleo, siasa ambayo si ya kushikanisha wananchi.
Hivyo sisi kama vijana ndio leo maana tumejitokeza tukasema tunahimiza viongozi wetu wote tuweze kuleta mikono yetu pamoja, tuweze kushirikiana pamoja, na ndio tukifanya hivyo tutaleta amani hapa nchini Kenya.
Sisi si watu wa vita hapa Murang'a, na hatutaki picture yetu ya Murang'a ikuwe painted namna hiyo. Ya pili, tumekuja hapa kwa DCC ndio kujua mambo ilivyo, kama watu ambao walifanya zile vitendo kama wameshikwa.
Wabunge Alice Wahome wa Kandara na Ndindi Nyoro wametakiwa kujiwasilisha kwa maafisa wa idara ya upelelezi, lakini wawili hao wamedinda kufika katika afisi hizo. Tayari kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama imemwandikia Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kufika mbele yake kujibu maswali kuhusiana na vurugu hizo.
Mimi na Reverend Kobia wa National Cohesion tuongee na Matiang'i pamoja na Inspector General, tutaweza kujua ni mbinu gani tutatumia kuleta amani Kenya. Hakuna kitu kingine tunahitaji Kenya, tunahitaji amani.
Naibu wa Rais William Ruto hata hivyo akilaani vurugu hizo zilizowaacha wengi na majeraha.
Na polisi inajua ni kina nani walifanya kazi hiyo, lakini isisemekane kwa sababu huyu aliyefanya kazi hii ni mtu ambaye ni wa mrengo ule wa siasa, ni mtu ambaye hako na uwezo mkubwa wa siasa, asiwachukuliwa hatua ya kisheria.
Those characters who want to balkanize this country in terms of ethnic lines. Nimesikia wengine wanasema fulani asikuje upande hii, asikuje kwangu. Kwako ni wapi? Sisi ni Wakenya. We are given by our constitution the right to live, to own and to work everywhere.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wanamtaka naibu rais William Ruto kusitisha kampeni zake, wakisema kuwa sio wakati mwafaka wa siasa.
I will urge my fellow politicians to sober up. Surely, if people are interested in politics, time will come. And it is good we spend our time for the right cause, the right time for the right activity.
Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria tayari amesema ataongoza mikutano yote ya kisiasa, matamshi ambayo yamekemewa vikali. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Naam, shukrani Elizabeth kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, watoto na watu wanaoishi na matatizo ya kupooza ubongo hupata changamoto nyingi zikiwemo kutotembea na kuongea ipasavyo. Leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha na kuwakumbuka watu wanaoishi na matatizo ya kupooza ubongo ulimwenguni, mwanahabari wetu Joash Onsare alizungumza na Matthew Karungu mwenye umri wa miaka 35 na ambaye ameishi na hali hiyo.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya watu walio na hali ya kupooza kwa ubongo, tunakutana na Matthew Karungu mwenye umri wa miaka 35. Tunakutana naye akiwa katika shughuli zake za kawaida. Matthew alizaliwa na hali hii miaka 35 iliyopita, na licha ya kupooza ubongo amefanikiwa kusoma hadi chuo kikuu na kufuzu na shahada ya uzamifu. Anatueleza kuwa haijakuwa rahisi kwake, haswa anapokuwa palipo na watu wengi.
When people see me the first time and they haven't understood the way I talk, I will be forced to repeat several times.
Matthew anawahimiza wazazi kuwakumbatia watoto walio na hali hii kwa kuwa wana uwezo wao wa kipekee.
He will grow up and later you are able to find out the potentials with your child.
Hata hivyo, mamake Matthew anatueleza kuwa imekuwa vigumu kwake na wazazi wengine kumudu gharama ya matibabu, akiomba serikali kuweka mikakati mwafaka ya kuwajali watoto na watu walio na matatizo ya kupooza kwa ubongo.
Government should not forget that they are part of society. They pay taxes for those who work. I've seen many people who sell sweets in the streets. They are not exempted from the taxes that people pay.
Kulingana na utafiti wa wataalamu wa afya ni kuwa kati ya watoto 100 wanaozaliwa, watoto watatu wana matatizo ya kupooza kwa ubongo. Sababu kuu zinazosababisha kupooza kwa ubongo ni ugonjwa wa meningitis, upungufu wa damu, mshtuko wa moyo, matatizo ya moyo, mishipa isiyo ya kawaida na kuganda kwa damu mwilini.
I think the most important thing is once you are aware, early intervention, things that you can do from very early so that the child learns. Because they keep telling us when the brain gets damaged, another part of the brain must learn to do some of those functions. So if you start very early, you can actually be able to achieve a lot.
Baadhi ya wazazi wanaoishi na watoto hawa wamewataka wazazi wengine walio na watoto kama hawa kuwakubali watoto wao na kukoma kuwaficha.
I think hiding them is not good. If you are locking the child because you have nothing else to do, that probably I would say it's not really your fault. But if you are hiding them because you are feeling ashamed or something like that, I think that's a very cruel thing to do for both the child and for yourself, because you don't feel free.
Hali hii ya kupooza kwa akili ni hali ambayo imewaacha Wakenya wengi katika hali ya mahangaiko, na sasa wito wao ni kwa serikali kuhakikisha inatenga fedha ambazo zitawasaidia kupata tiba ili waweze kusukuma gurudumu la maisha ya kila siku. Nikiripotia TV47 kutoka Muchatha, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joash Onsare.
Mtazamaji, michezoni, timu ya taifa Harambee Stars imeimarisha mazoezi kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia Ijumaa hii ugani Nyayo. Wachezaji 21 kati 23 waliotiwa kikosini na kocha Francis Kimanzi wameshiriki mazoezi mapema leo ugani.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Mheshimiwa Uhuru is not, he is not in Kirinyaga.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Mfahamu Kiongozi.
Yako kama mtoto ilikuwa gani?
Mimi nilizaliwa sasa najuaje maisha ilikuwa namna gani?
Wakati nakuuliza maisha.
Kwanza ilikuwa tu ni jaribu kabisa kufikia pahali ambapo nitafika Nairobi. Najua ilikuwa ni kazi ambayo ilinichukua siku mingi sana kufika Nairobi.
Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30. Ungana naye Elizabeth Mutuku, usikose.
It is said that cooking is one of the greatest gifts you can give those you love because nothing brings people together like good food. Join Chef Hamadi every Sunday at 6:30 p.m. as he teaches us some simple and quick recipes, only on The Throwdown.
You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah.
This and every Sunday, TV47 brings church straight to your home. Come, worship straight from your home as we bring you the Sunday church service at the All Saints Cathedral from 11 a.m.
Hallelujah, hallelujah.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Mheshimiwa Uhuru is not, he is not in Kirinyaga.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, Na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Fahamu Kiongozi.
Yako kama mtoto ilikuwa gani?
Mimi nilizaliwa sasa najuaje maisha ilikuwa namna gani?
Wakati nakuuliza maisha.
Kwanza ilikuwa tu ni jaribu kabisa kufikia pahali ambapo nitafika Nairobi. Najua ilikuwa ni kazi ambayo ilinichukua siku mingi sana kufika Nairobi.
Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30. Ungana naye Elizabeth Mutuku, usikose.
Mafupi, kumbuka ni siku ya Jumanne na kama kawaida tunaangazia masuala ya elimu, changamoto zilizopo, vilevile tunajifunza masuala mawili matatu hapa kule. Nikirejea nitakuwa narejea na mjadala kuhusu ufunguzi wa shule. Baadaye baadaye tutakuwa tunaangazia vigezo vya ushairi. Kumbuka wiki jana, mtazamaji, tuliangazia istilahi, vilevile tukaangazia msingi wa ushairi. Iwapo wewe ni mwanafunzi wa shule za upili, kumbuka basi shule tayari zimeanza kufunguliwa kwa awamu na ni wakati mwafaka kwako kuweza kujikumbusha mawili matatu. Usiende mbali.